Kinzani zinatolewa baada ya mahakama kutoa fidia kwa waathiriwa wa maandamano ya mwaka 2023. Baadhi ya familia za waathiriwa walikaribisha uamuzi huo, huku baadhi ya mawakili wakiibua maswali makali.
Mahakama Kuu imetoa jumla ya shilingi milioni 38 kama fidia kwa waathiriwa 28 wa maandamano ya Kisumu kati ya Machi na Julai mwaka 2023. Kila mmoja amelipwa kati ya shilingi 300,000 na milioni 4.8 kulingana na ukubwa wa majeraha, maumivu na mateso, upotevu wa maisha pamoja na athari za muda mrefu. Ushahidi wa kitabibu ulikuwa msingi katika kuamua kiwango cha fidia.
We had a medical doctor in court who took the court systematically through the first petitioner's documents to the 28th petitioner.
Mahakama imeamuru fidia ilipwe na huduma ya kitaifa ya polisi chini ya Wizara ya Usalama. Katika kisa kimoja, vijana wawili wa miaka 22 na 24 walifariki baada ya kupigwa na maafisa wa polisi wakiteseka kwa siku 4 kabla ya kufariki. Kila mmoja alipewa zaidi ya shilingi milioni 1.
This man was shot in the scrotum. He was severely beaten up. He was in hospital for a number of days. It was a struggle even for him to get medical attention. And the court puts all this together and says that for him, and because of the degree of injury, he's going to have to rely on therapy.
Hata hivyo, mahakama ilisisitiza kuwa fidia pekee si haki kamili. Iliagiza IPOA kukamilisha uchunguzi ndani ya siku 90 na kuhakikisha waliohusika wanachukuliwa hatua.
It behooves the judiciary to come up with a special fast-tracking mechanism to ensure that cases are heard within 2 or 3 years.
Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 7 Julai mwaka 2026 ili kudhamini maendeleo ya uchunguzi na utekelezaji wa maagizo ya mahakama.
That compensation for this particular time is dependent on the priority of the government. And as you have seen, the priority for the government to compensate for this particular time is victims of demonstration and protest for 2017, 2024 and 2025.
Lakini maswali yanasalia. Je, waathiriwa waliolipwa na mahakama watanufaika tena? Na je, kiasi kilichotengwa kitatosha kwa idadi kubwa ya waathiriwa? Faith Wangare, Runinga ya TV47.